Naona daraja unavuka.
I see a bridge and you're crossing the bridge.
Majini na mapepo yaliyoshikilia maisha yako yanakuachilia.
The demons and evil spirits that are holding your life, they're letting you go.
Wachawi na maajenti wake naona wanapigwa, wanakuachilia
The witch and the agencies have been punished and they are letting you go.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila aliyepita kwenye mateso,
Whoever that have been passing through torment,
kila aliyezuiliwa na nguvu ya mateso,
whoever that be oppressed by the power of torment,
kila aliyezuiliwa kwa nguvu ya mateso,
whoever that have been tormented by the power of oppressed, because the work of Satan and his agents
maana kazi ya shetani na mawakala wake ni kuwaumiza wana wa Mungu, ni kuwakamata fahamu zao na kukamata vibali vyao na kukamata nyota zao, ili wadumae wasifike kwenye destiny yao, wasifike kwenye hatima yao.
is to oppress the children of God, is to hold their mindset and hold their favors and hold their lights, for they cannot be flourished, not to reach their destiny, not to reach their destiny.
Kila aliyezuiliwa,
Whoever that have been stopped, today is the day that you're going to come out of it.
leo ni siku yako ya kutoka. Leo ni siku yako, upofu unaondoka.
Today is your day that you're coming out.
Walikupiga kwa upofu wa macho,
They punish you with a blindness.
walikuzuilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
They stopped you by the authority of the name of Jesus Christ.
Kila kifungo waliofungia nafsi yako, waliofungia boma lako, waliofungia cheo chako, waliozuilia kwenye anga, nasema kutoka sasa, nasema fire
Every chain that they change your soul, they change your household, they chain your position, they chain in your heaven space. I say from this moment, I say mortal.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus,
Kila mateso waliofungia nafsi yako na kukufanya uwe mtu usiye na maana
every torment that they change your soul and they make you a worthless person in your marriage, at your children, at your workplace.
kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, ofisini unakofanya kazi, walishika kibali chako
They captured your favor
wakaharibu na uchumi wako.
and destroy your finance.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wote walioshika uchumi wako
By the authority of the name of Jesus, have people that hold your finances
kwa njia ya uganga,
through witchcraft,
walioshika uchumi wako
they hold your finances
kwa mamlaka ya jina la Yesu, na hiyo biashara walioizuilia muda mrefu, ninaona giza kwenye eneo la biashara yako.
by the name of Jesus Christ. And that business that have been stopped it for a long time, the man of God sees the darkness in the place of your business.
Bwana akaniambia yeye huyu mtu hana shida, ila wamezuia uchumi wake.
And God is telling the man of God, that person doesn't have any problem, but they block his finances.
Ninaona baadhi ya nyumba zao na maeneo yao ya ofisi na biashara
You see some of their households and the place of workplace and the businesses that have been covered by darkness.
kukiwakilishwa na giza. Maanake adui ameshikilia.
That means the enemy is reigning over.
Wanasema tutaona atafanyaje.
They say, we see what he will do.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma malaika wanaopigana vita.
By the authority of the name of Jesus, I send the angels that are going to fight a battle.
Kumbuka, kwenye ulimwengu wa roho, swala la uchumi wa wanadamu
Remember, in the spiritual realm, the thing of the finance of a man or the finance of the church, God sends the angels to prosper things.
ama uchumi wa kanisa, Mungu huwatuma malaika kwa ajili ya kufanikisha. Na achilia malaika kwenye eneo lako wanaokwenda kupigana hilo giza.
I release the angel in your workplace that they're going to fight against the darkness.
Na achilia malaika wenye panga za moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I send the angel with his sword of fire by the authority of the name of Jesus.
Shetani, achilia watu wa Mungu, achilia fedha zao, achilia vipawa vyao, achilia ofisi zao, achilia majina yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Satan, let go of the children of God. Let go of their mindset. Let go of their gifts. Let go of their offices. Let go of their names. By the authority of the name of Jesus.
Kuna mtu amefanyiwa matambiko
There's someone that they performed a ritual against the person.
na lengo lake walisema ungesha kufa.
And there's a purpose was to kill you.
Matokeo yake ninaona una shida ya tumbo,
The result is you're having a problem of your stomach.
una teso la tumbo, yes,
You've been tormenting, you have problem of a stomach.
na wameachilia nguvu ya mauti ndani ya tumbo lako.
And they release the power of death in your stomach.
Jesus, nguvu ya mauti, nguvu ya kafara.
Yes. The power of death. The power of sacrifice.
Walinena kafara, walinena mauti, walinena aibu, walinena uharibikiwe na kizazi chako na ndoa yako na watoto wako.
They speak sacrificial. They speak death. They speak shame. They speak shame against you and your generation and your marriage and your children.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila kifungo waliofungia nafsi yako, waliofungia nyumba yako, waliofungia watoto wako.
By the authority of the name of Jesus, I command every chain that they change your soul. They chain your household.
They change your children.
Nasema toka.
I say get out.
Achilia.
Let go.
Achilia.
Let's go.
Achilia.
Let's go.
Achilia.
Let's go.
Huzuni inaondoka.
The sadness is departing.
Mauti inaondoka.
Death is departing.
Faraka inaondoka.
Sadness is departing.
Yule aliyekamatwa
The person that have been captured
akaharibu kwenye mji wake,
and as they destroyed his household,
amekamatwa na makahaba huyo mume wako, na matokeo yake familia inateseka.
and as a result is the family is suffering.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the name of Jesus,
ninakamata huyo mume wako kwa jina la Yesu.
I capture the husband. By the name of Jesus, to remember the family.
Aikumbuke familia yake, akumbuke familia yake, akumbuke mke wake, akumbuke watoto wake.
To remember the family. Remember the wife. Remember the children.
Namtenga na makahaba.
I disconnect him to the prostitutes.
Yes, namtenga na makahaba kwa jina la Yesu.
I can disconnect him prostitutes in the name of Jesus.
Makahaba wameshika nafsi ya mume wako
The prostitute beholds your soul of your husband through witchcraft.
kwa njia ya uganga, na watoto wanateseka na mama anateseka.
And children are suffering and the wife is suffering.
Kwa jina la Yesu Kristo namrudisha huyo mwanaume kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. I send back the husband in Jesus' name.
Narudisha kwenye ndoa yake kwa jina la Yesu.
I bring him back to his marriage in Jesus' name.